Kisha kesho inshallah tunakulichukua litaji. Walimu wametutoa pressure kama wachezaji, so wametuambia tu enjoy mpira na tu enjoy game. Kwa hiyo tutaenda kuenjoy mpira, lakini kwenda kuenjoy kwenyewe tunaenda kutafuta matokeo zaidi.
So we need to be ready. But what it's important, that's what we said to the player, no pressure. What we want, it's we want them to.
Wachezaji wa timu zote mbili wanakwenda kuzungumza kuelekea kwenye mchezo huo wa kesho utakaochezwa majira ya saa 2:15 usiku na kuonyeshwa mbashara na Azam Sports 1. Nikabidhi kijiti kwa ofisa habari wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF, Clifford Mario Ndimbo aweze kuongoza mkutano huu, tukianza na Azam FC tayari wamewasili hapa. Ndimbo, karibu sana.
Shukran Macha. Karibuni kwenye mkutano ambao ni mkutano wa kiufundi kuelekea kwenye mchezo wa kesho, fainali za CRDB Bank Federation Cup 2023-2024, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Amaan ama tunaita New Amaan Complex. Na tunaanza na upande wa Azam FC ambao ndio wenyeji wa mchezo huo wa hapo kesho. Tunaye kocha mkuu Bruno Ferry, lakini pia vile vile tunaye mchezaji mwandamizi wa Azam Feisal Salum maarufu kama Fei Toto. Coach, five matches, scored 17 goals, conceded 2 goals. What is your opinion toward the final match?
I take it. Good morning. First of all, I want to say that it's always a big pleasure to be there in Zanzibar. We are happy because we come to play this final against the champion of the season. So we know that before to talk about score, goal scored or concede, congratulations to Yanga for winning the championship. They make a great job this season, and it's a very good team. So tomorrow it will be very difficult. Now we don't have any pressure. We take it like a chance to finish very well the season. Our season, it's very good for us because we finish in the second position, and I want to precise that we deserve this position because as no one give us a goal or a point, so we have the right to be in the second position this season. That's what I want to say. And for tomorrow, Yanga lost only 2 matches in championship. One was against us. So it means that we have some argument to play against this team, but we know that it's a top team with in each line top players. So of course, when you play against this team, and more when it's a final, your game must be almost perfect.
Kocha wa timu ya Azam akiwa amezungumza kuhusiana na mchezo wa hapo kesho, lakini pia akiwa ameipongeza timu ya Yanga na anasema kwamba anakwenda kucheza mchezo wa kesho, moja kati ya mchezo mgumu kulingana na jinsi ambavyo ameizungumzia Young Africans kuanzia kwenye ligi, lakini anasema kwamba kwenye ligi pia kati ya michezo ambayo Young Africans walipoteza, moja kati yao ni pamoja na mchezo ambao walicheza dhidi ya Azam. Kwa hiyo maana yake kuelekea kwenye mchezo wa kesho bado anaona ni moja kati ya mchezo ambao utakuwa ni wa aina yake. Maswali kwa kocha Bruno Ferry.
Coach, two best team from Tanzania meets tomorrow. Apart from tactics and techniques, what aspects of the game do you think will decide the winner?
What will be important, it's of course like always, but this is not something new for us. It's about the mindset and how we will start the game, because we know that Yanga like to start with a very high intensity, so we need to be ready. But what it's important, that's what we said to the player, no pressure. What we want, it's we want them to enjoy, so we need to be ready. But what it's important, that's what we said to the player, no pressure. What we want, it's we want them to enjoy this moment. It's like an award for them. They work a lot, a lot, a lot this season. We ask them a lot. And now we want them to enjoy, to take pleasure, to play without any pressure, and to give the best like always. But To answer to your question exactly, of course, good organization will be the minimum, but the mindset will be the more important.
Swali lingine? Yes.
In French.
Coach, congratulations. You had a very incredible season this season with a good performance. Now you are going to play one of the best team, Yanga, in the final. What precaution do you take towards the coming match?
Like I said, everybody knows the qualities of this team. You have players who can make the difference in this team. They have a very good collective game, and inside this collective, you have some players who can make the difference. So it means that you will have some moment in the game that you need to control, some area that you need to control. And but we are two teams who likes to have the ball, and of course, the possession of the ball tomorrow will be very important, and how we will use the ball against Yanga.
Another question? Yes. Kwa niaba ya wachezaji, hali ikoje?
Habari za asubuhi. Kwa upande wa wachezaji tumejipanga vizuri kwa sababu tumefuata maelekezo ya walimu na tumetekeleza vizuri. Tunajua fainali hamna fainali rahisi. Fainali hamna fainali rahisi, na tunawaheshimu sana Yanga, wana wachezaji wazuri, lakini leo tutaenda kufanya mazoezi ya mwisho kufuata zaidi maelekezo ya walimu ili tuone kesho itakuwaje katika mchezo wa fainali. Lakini tunawaheshimu sana Yanga, tunawaheshimu sana Yanga, lakini na sisi pia waje kwa kutuheshimu pia, kwa sababu wakifanya makosa sisi tutawaadhibu. Kwa hiyo ni hivyo.
Wanawaheshimu Young Africans na wanafuata maelekezo ya walimu. Maswali kwa Fei Toto?
Feisal, unacheza fainali dhidi ya Yanga ukiwa nyumbani, eneo ambalo watu wengi wanakutazama. Kwako hii ni hamasa kiasi gani, lakini ukiwa nyumbani unatumia fursa hii kuwaambia nini wachezaji wenzako mnapoelekea kwenye fainali?
Kwanza nijisikie furaha fainali kuletwa nyumbani. Najisikia furaha sana, lakini sisi kama wachezaji wanajua fainali maana ya fainali. Kwa hiyo fainali itakuwa ni ngumu, wenyewe wanajua na umuhimu wake wanajua. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho sisi tutaenda kupambania taji tu, si kitu kingine.
Swali lingine?
Na hii ni fainali ya tatu, zinakutana Yanga na Azam. Azam akipoteza fainali mbili dhidi ya Yanga. Unyonge sasa tunasema mnakwenda kumaliza hapo kesho.
Unyonge unaenda kumalizika kesho. Unaweza kumalizika kesho kwa sababu tumepoteza fainali mbili, ni muhimu, alafu mbele ya Yanga taji lipo uwanjani. Kwa hiyo katika mchezo wa kesho, kama nilivyosema awali, tutaenda kufuata zaidi maelekezo ya walimu katika uwanja wa mazoezi leo, na tunahakikisha kesho inshallah tutaenda kulichukua taji.
Swali lingine? Maswali mawili kwa Fei Toto.
Asante Feisal. Mwalimu Bruno Ferri amesema kwamba amewaambia nyinyi kama wachezaji kesho muenjoy game. Hawana pressure yote kwa hawajawapa pressure yote kwenye kuelekea mchezo huu. Nyinyi kama wachezaji, hiyo kauli kwamba mwende kuenjoy game mnaichukulia vipi? Kwa sababu mechi ya Yanga haijawahi kuwa nyepesi dhidi ya Azam, na wewe ni mmoja wa watu ambaye kama sio kukamiwa huwa una mechi ngumu sana, watu hawataki utembee. Sasa unaenda kuenjoy game kwa kauli ya mwalimu.
Najua haitakuwa mchezo mgumu kwangu, lakini walimu wametutoa pressure kama wachezaji, so wametuambia tu enjoy mpira na tu enjoy game. Kwa hiyo tutaenda kuenjoy mpira, lakini kwenda kuenjoy kwenyewe tunaenda kutafuta matokeo zaidi. Kwa hiyo tutaenjoy mpira lakini tutafuta matokeo zaidi, hakuna kitu kingine chochote kile.